Biashara katika kaunti ya Kiambu wameamkia hasara hii leo baada ya vibanda vyao kubomolewa. Inasemekana kwamba walikuwa wanaendesha biashara zao katika eneo lililotengewa barabara ya Gitaru kuelekea Ndenderu.
Serikali za kaunti zinazidi kuweka mikakati madhubuti ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona nchini. Serikali ya Kiambu imefunga baadhi ya soko katika kaunti hiyo, lakini wafanyabiashara walioathirika waliamua kujistiri hapa ili kuchuma riziki. Asubuhi ya leo mambo yalikuwa kinyume na walivyoacha jana.
Na kama kuna mtu amepata notice ainue mkono juu. Hakuna. Hakuna notice tumepata. Tulisikia tu fununu vibanda zinapigwa, lakini hatukuwa tunajua. Watu wenye walianzia kupigiwa ni hao watu wa matunda wa nini wanatandikaga mero na nini na nini. Lakini sisi watu wa viatu hakuna kitu kama hiyo tumeshaambiwa. Na venye bao ziko na bei kali.
Aidha, wahudumu wa matatu walijipata katika hali hiyo hiyo.
Sasa tulikuwa tunataka kujiuliza, hii kaunti ya Kiambu, sisi tukiwa wachuuzi, tukiwa wafanya kazi wa matatu, tunafaa kuelekea wapi ama tunafaa kubebea wapi? Ukibebea kwa barabara kanjo watakushika, ukibebea kando ya barabara tena askari wanakushika.
Ombi lao kwa sasa kwa Gavana James Nyoro ni kutafuta suluhu itakayowafaa kiafya na kiuchumi, kwani wanadai kuwa hasara walioipata ni ya mamilioni, na katika wakati huu mgumu wanasema kwamba wataathirika hata zaidi.
Hasara yenye tumeenda ni ya kama milioni 3, na watu wamepigiwa vibanda zao wote, container wamebeba.
Tutalipwa na nani? Hiyo hasara yenye tumeenda tutalipwa na nani? Kitu ya pili watuambie, watu wengi hapo wanamkaka ndio jioni kwao kukulie. Leo watoto watakula nini? Nyumba tutalipa na nini? Ni mwisho wa mwezi. Atuambie tutaenda wapi sisi kama wafanyikazi wadogo?
Steve Shitera, runinga ya Citizen.